Ni taswira ya kisiasa inayoshuhudiwa katika kaunti ya Kajiado. Taswira hii inajitokeza siku chache baada ya David Nkedianye kujiunga na chama cha Jubilee kutoka chama cha ODM. Awali wawili hawa walitofautiana vikali jinsi mchujo unapaswa kufanywa katika muungano wa Azimio.
Kati ya sisi ambao tuko kwenye Azimio, Jubilee watafanya mchujo wao, ODM itafanya mchujo wao. Kama Lenku ndiye ako kwa Jubilee atafika kwa debe, na mimi nitakuwa ODM nitafika kwa debe. Hakuna shortcut.
Na langu ni kuwaomba wao waache uoga, wakuje tukae ndani ya Azimio. Serikali itatutosha, serikali kuu na serikali hii. Lakini wakitaka kutoka watoke. Hii kulialia kila siku kila siku, Lenku anapendelewa, Lenku apendelewi. Lenku amekubalika na wananchi kwamba amewafanyia wananchi kazi. Na kwa hivyo sisi tunakuomba utulie ndani ya Azimio, uachane na mambo ya kutafuta kiti haiko, kiti ya gavana na ya rais zimeenda, lakini hata wewe utapata kiti yako ndani ya serikali tukiunda serikali pamoja.
Lenku zile kura atapelekea baba ni kidogo tu. Mimi nabeba kura mingi napelekea baba. So who is going to stop me from taking all those votes to baba?
Hata hivyo, baada ya chama cha ODM kuweka bayana kwamba hawatakuwa na mchujo wa ugavana Kajiado, Nkedianye akaamua kuingia Jubilee ambayo mgombea wake ni gavana wa sasa Joseph Ole Lenku. Hata hivyo, katika kile kinachoonekana pigo kwa Nkedianye, viongozi wa ODM hapa Kajiado wameamua kumuunga mkono Ole Lenku.
Tukakubaliana ile request president alipatia our president ama the fifth ya kuomba kiti ya ugavana, tutawapatia na tutapatia Lenku.
Tutapanga namna gani? Tutatafuta viti namna gani? Kwa hivyo hayo yote tumeyaeleza, ni kwamba hivyo ndivyo tumeamua kama wagombea viti tofauti.
Hapa kwenye gavana hakuna mwingine, tunasema ni Lenku. Wacha nione mikono ya gavana Lenku hapa.
Nataka kushukuru na kupongeza ndugu wetu wa ODM wa kaunti hii kwa kurudisha mkono kwamba wakati sisi tumesema kama wana ODM kiti ya rais iende kwa baba Raila Odinga, na wakasema basi na nyinyi wana Jubilee, Gavana Lenku umefanya kazi mzuri, umetuunganisha kama kaunti, tumekuwa na amani kama watu wa Kajiado, nafasi nyingi zimepatikana serikalini yako kwa watu pia wa ODM, basi na gavana na uendelee na kazi. Nataka kuwashukuru sana.
Mbali na kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga kuwa mrithi wa Rais Uhuru Kenyatta, wawili hawa wanakubaliana kuhubiri siasa za amani.
Kazi iendelee, na mnajua tumeambiwa na rais ili kazi yake iendelee, atakaendeleza kazi ya rais ni Raila Amolo Odinga.
Atakayeibuka mshindi kati ya wawili hawa atapambana na mshindi wa chama cha UDA. Wagombeaji wanaowania tiketi ya UDA ambao wamejitokeza kufikia sasa ni mbunge wa Kajiado Mashariki Peris Tobiko, mbunge wa Kajiado Kusini Katoo Ole Metito na aliyekuwa mkurugenzi wa NTSA Francis Meja. Christine Musa, K24, saa 1.